Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia katika michuano ya Euro ambapo licha ya kuchelewa kwa zaidi ya mwaka mmoja, michuano ya Euro 2020 inaanza kutimua vumbi usiku huu. Mtanange wa awali unazikutanisha timu za Uturuki na Italia katika uwanja wa Stadio Olimpico uliopo mjini Rome. Timu zote mbili zinatarajia kuanza michuano hiyo kwa kufanya vyema kabla ya kukutana na timu za Switzerland na Wales katika mchezo mwingine wa hatua ya kundi lao. Timu zote zinaelekea katika mchezo wa ufunguzi wa Euro 2020 zikiwa katika hali nzuri na bila ya kufungwa katika msimu wa mwaka huu. Uturuki imeshinda michezo minne na kutoka sare michezo miwili katika kipindi cha miezi sita, ikijumuisha ushindi mzuri wa 2-4 dhidi ya Uholanzi na 3-0 dhidi ya Norway. Katika michezo yake mitatu kuelekea mchezo na Italia, imewafunga Azerbaijan goli 2-1, suluhu na Guinea na kuifunga Moldova goli 2-0. Michezo itafanyika katika viwanja 11 katika miji 11 ya mataifa ya Ulaya. Kombe la Copa America ambalo linatarajia kuanza Jumapili na litaendelea kuchezwa Brazil kama mahakama kuu ya nchi hiyo ilivyoamua. Majaji walifanya kikao cha dharura Alhamisi kujadili maombi ya kusimamishwa kwa michuano hiyo kutokana na janga la virusi vya korona. Hoja ilikuwa kwamba michuano hiyo inahatarisha maisha ya maelfu ya watu. Majaji wanasema kwamba katiba ya Brazil haijaipatia mahakama nguvu ya kuzuia michuano hiyo. Kile kilichoelezwa ni kwamba mamea wa majimbo na majiji lazima wawajibike katika kuhakikisha taratibu za kiafya zinazingatiwa vyema. Pia walizungumzia tafrani iliyojitokeza baada ya uamuzi wa Rais Jair Bolsonaro wa dakika za mwisho kukubali mashindano kufanyika ambayo watazamaji hawataruhusiwa kuingia uwanjani. Timu zinafanyiwa vipimo vya lazima kila baada ya saa 48 na kusafiri kuenda sehemu mbalimbali kumewekewa utaratibu mkali ambapo utaruhusiwa tu kwa ndege maalum. Michuano hiyo iliahirishwa mwaka jana kwa sababu ya janga la virusi vya korona na ilikuwa ifanyike Colombia na Argentina. Novak Djokovic na Rafael Nadal wanakutana katika nusu fainali ya mashindano ya French Open, lakini mashabiki wamekasirishwa na kutoshuhudia miamba hiyo ikikutana katika mchezo wa fainali. Nusu fainali ya French Open imegawanyika katika pande mbili za wakongwe na chipukizi. Mwenyekiti wa kikao cha Tokyo 2020 kinachojadili COVID-19 Nobuhiko Okabe amesema leo Ijumaa kwamba inaonekana kuwa haitowezekana kwa viwanja na sehemu za mashindano kufunguliwa kabisa kwa watazamaji wa Japan wakati wa michezo ya Olimpiki ya majira ya joto na baridi. Mwenyekiti huyo amesema kwamba ni muhimu kuzuia mwingiliano wa watu kadri itakavyowezekana wakati wa michezo na kueleza kwamba watu watazame michezo hiyo kupitia televisheni. Uamuzi wa kuruhusu watazamaji wa ndani utafanyika mwezi huu, ikiwa ni chini ya mwezi mmoja kabla ya michezo kuanza Julai 23. Watazamaji kutoka nje ya Japan tayari wameshakataliwa ili kupunguza idadi ya wageni kwenda Tokyo. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.